Dhumuni na jukumu la kwanza ni UWT kuwa chombo kinachowaunganisha wanawake wa Tanzania ili fikra za kimapinduzi juu ya ukombozi wa mwanamke au wanawake ziweze kuwafikia na kueleweka kokote waliko. Kwa madhumuni na majukumu hayo, napenda kuwakumbusha na kusisitiza mambo yafuatayo kwenu. UWT ni jumuiya ndani ya chama, hivyo basi shughuli zote zote licha ya kuongozwa na katiba ya UWT, mwongozo mkuu kwenu ni katiba ya chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo jambo la kwanza katika uhai wa taasisi au jumuiya ya kisiasa ni wanachama. Lipo tatizo kubwa katika chama chetu la kuwatambua wanachama wetu. Tunafanya jitihada kubwa sana ya kuhamasisha watu kujiunga na jumuiya zetu, lakini taarifa na kumbukumbu zao hazihakikiwi au hazina uhakika. Leo hii ukienda kwenye matawi ambayo ndiyo ngazi ya awali ya muundo wa UWT, hukuti kumbukumbu sahihi za wanachama. Wanawake, mna mbiu yenu ya wanawake ni jeshi kubwa, lakini jeshi hili halionekani wakati wa shughuli za kawaida za kuwaunganisha katika fikra za kimapinduzi juu ya ukombozi wenu. Ninyi mmekuwa jeshi kubwa wakati wa uchaguzi tu. Jambo hili sio sawa. Jeshi kubwa ni lile linalofanya kazi ya kufanya nini? Ya kuwa imara wakati wa amani na kuongoza mapambano wakati wa vita. Na sisi wakati wa kawaida ni wakati wa kuimarisha, kuhamasisha na kuujenga na kuusimamia uhai wa chama chetu, ili wakati wa mapambano, ili jeshi kubwa linapoenda mstari wa mbele, kazi kubwa itayokwenda kufanyika iwe ni rahisi kuliko kusubiri tukutane wakati tu tunaenda kwenye mapambano na hasa kwenye uchaguzi. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, mwakani kuanzia Februari tunaanza uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya zake. Najua hiyo ndio kipimo kitachotufanya tuone kwamba jeshi hili la wanawake kweli ni jeshi kubwa. Wanachama tusiokuwa na uhakika nao ndio kipindi cha wao kutumika kuwatengeneza viongozi, na mara nyingine kwa njia haramu na zisizo na maadili. Ninachotaka kusisitiza hapa kwa chama na jumuiya zake ni kuwa na uhakika wa wanachama wake ili tuondokane na minong'ono na dhana za usaliti na hujuma. Minong'ono au dhana hii inapata nguvu kama huna uhakika na wanachama ulionao. Naelekeza matawi yote ya chama na jumuiya zake kuendelea kuhamasisha watu kujiunga, lakini pia yaweke kumbukumbu zao na kuzitunza ili kuhakikisha kila mara wanakuwa na rekodi sahihi. Lakini pia naomba kusisitiza suala la uhai wa chama na jumuiya si tu kama idadi kubwa, kuwa na idadi kubwa ya wanachama kwenye madaftari, bali uhai wa chama na jumuiya iendane na ulipaji wa ada za wanachama. Ulipaji wa ada katika chama na jumuiya zetu hauridhishi kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana hata makisio kwenye bajeti zetu yamekuwa hayafikiwi mara kwa mara. Na ukiangalia, nimepitia bajeti ya miaka 5 ya chama, ukiangalia kila mwaka tunashusha makisio kwa sababu ya hofu ya mfumo au wanachama wetu kutekeleza jukumu la msingi la kulipa ada ambalo ndilo linajenga uhai wa chama chetu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, jambo la pili ni vikao. Uhai wa chama na jumuiya ni vikao kwa mujibu wa katiba na kanuni. Vikao ni muhimu kwani ndiyo sehemu pekee mnapojadili mambo yenu kwa uwazi na ukweli. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha kwamba Vikao vyetu vingi vinakosa tija. Ndugu mwenyekiti, nasema vikao vyetu vinakosa tija kwa sababu, na hii ngoja niweke hotuba pembeni niseme moja kwa moja, manake hii inaniongoza kusema inayotaka eti. Nami niseme ya kwangu kutoka kichwani itanisaidia zaidi. Ndugu mwenyekiti, tumekuwa na vikao kuanzia baraza la utekelezaji, kamati ya utekelezaji, baraza kuu na vikao vingine vya juu yake. Muda mwingi sana kwenye vikao hivi ukiona watu wamefika, koramu imefika na wajumbe wote wamehudhuria, ujue kuna mtu hapo anaenda kuchambuliwa, kujadiliwa, kutafutiwa sababu, kutengenezewa nongwa na mambo kama hayo. Hiyo sio kazi ya vikao vyetu. Vikao hivi vinafanyika ndani ya jumuiya ambayo inatokana na chama kilichopewa ridhaa ya kuongoza nchi. Kazi ya kuongoza nchi, Mwalimu Nyerere alisema si kazi ya lele mama. Sisi ndio tunaotoa uongozi. Sisi ndio tunatakiwa kuonyesha njia. Sisi ni lazima tuwe muarobaini wa changamoto za wenzetu kule tunakotoka. Kama wewe unatoka Mara, fikiria Tarime, wakina mama wenzako wana matarajio gani kupitia serikali yao, na wewe ndio daraja la kuyatimiza hayo matarajio au kuyafanya yatokee. Ujue kuna mwanamke wa Nyamwaga, Nyamongo, Mrito, Mpemba na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime ambao wangetamani kukuona wewe ukiwa daraja la kufanikisha matarajio yao. Kama wewe unatoka mkoa wa Arusha, ni vivyo hivyo. Ujue kuna watu wana matarajio kupitia uongozi wako. Kama unatoka wilaya ya Monduli, Arumeru, kule kuna wakina mama. Longido, kule kuna wakina mama. Wakina mama wakuone wewe kama daraja lao la kutafuta suluhisho ya matatizo yao. Vikao ndio daraja husika. Vikao ndio vinavyotakiwa. Sisi tumebahatika kuwa wajumbe wa kamati za siasa za wilaya, lakini kuwapo makamisa wa mikoa ambao ni wajumbe wa kamati za siasa za mikoa. Wenye viti wa jumuiya zote kwenye ngazi hizo ni wajumbe wa vile vikao vya kamati za siasa. Unakuta mwenyekiti wa UWT anaingia kwenye kamati ya siasa wilaya, na kisheria kamati ya siasa haiwezi kukaa kabla ya kamati ya utekelezaji. Na vikao vya kamati ya siasa na halmashauri kuu haviwezi kukaa kabla ya mabaraza ya jumuiya kukaa. Kule lengo la kuweka utaratibu huo ni kwamba ili yale mnayojadili kule, mwenyekiti wa jumuiya utoke nayo uende nayo kwenye kikao cha kamati ya siasa. Lakini nikiri kwamba nimekaa miaka 6 kwenye levo hiyo, sijawahi kuona mwenyekiti wa jumuiya yoyote akija na hayo. Jambo hilo ni makosa, halitujengi, linatutenganisha na huduma kwa wananchi. Sisi tuna wajibu, kila mmoja kwa nafasi yake ajue kama wewe ni mjumbe wa baraza kuu, kule chini kwenye levo ya halmashauri kuu ya mkoa mnakaa, lazima muwe na karatasi za ajenda zinazotoka kwenye vikao vya jumuiya zetu. Na jumuiya msituletee hapa mwanamke fulani mrefu, mwanamke fulani mfupi, mwanamke fulani mweupe, mwanamke fulani mweusi. Wewe anakuhusu nini? Wajibu wako wewe ni kuhangaika na mambo ya watu, mambo ya maendeleo. Bahati nzuri wanawake ni wapambanaji kweli kweli. Kila mwanamke ukimuona anahangaika kutafuta mkate wa watoto wake na familia yake, kwa sababu tayari wanawake wana moyo wa kujitengenezea mazingira yao ya kujiendeleza. Kazi ya mabaraza yetu ya UWT, kamati za utekelezaji ngazi ya wilaya na mkoa, isiwe kwenda kujadili huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mweupe, huyu mnene. Tuende kule kujadili mambo ya msingi yatayoweza kuwapa fursa akina mama wanaotaka kuwa mama ntilie, mama lishe, akina mama wanaotaka siku hizi kuendesha magari, Akina mama wanaotaka kufanya kazi mbalimbali za ujuzi mbalimbali ili mambo yao yawanyokee. Tuwe ni viongozi tunaojitengenezea daraja, ambao tunakubali watu sisi kulala kwenye mto, wenzetu wavuke salama. Uongozi wa chama chetu kwa ngazi yoyote ile usiwe ni uongozi wa kujadili sisi kwa sisi. Eti huyu kanunua gari mpya, eti huyu ameolewa juzi. Wewe anakuhusu nini? Na wewe nenda kaolewe. Niachie mie nihangaike na ya kwangu. Tusiwe watu wa kujadili personalities, tujadili issues. CCM oye! UWT oye! Baraza Kuu oye! Na baya zaidi, vikao vingi sasa hivi ukipata message tu kama ni ya mjumbe wa kikao chochote cha UWT, anatuhumu wengine kujigawia nafasi za mwakani, kwamba leo kikao kimekaliwa, wamehakikisha mimi sipo, nimesafiri, ndio wamekaa kwenye kikao hicho, wamejadili na kugawana nafasi. Nafasi hii amepewa fulani, nafasi hii amepewa fulani, nafasi hii amepewa fulani. Mimi ni waombe wanachama kwenye maeneo husika, mkisikia dalili za uwepo wa watu wanaojipanga kwenye nafasi, waangusheni. Nafasi si sawa na vitu vingine. Mnaweza mkajipanga kama maboksi mkiamua kuwa hivyo, lakini kwenye chama hiki na naamini pia kwenye jumuiya ya UWT hakuna mahali panaporuhusu utaratibu huo, na utaratibu huo ni wa hovyo, hautusaidii kupata viongozi wazuri. Ndugu mwenyekiti, ninapima kiwango cha vigelegele. Nikisema jambo fulani hivi, nikiona vigelegele vichache najua limepokelewa vizuri sana. Na nikisema jambo fulani nikiona vigelegele vingi najua limewafurahisha na linawaumiza humu ndani. Sasa kwa sababu lengo langu ni kuwapa ujumbe ambao hauwafurahishi furahishi hivi, itabidi nisirudie rudie yale ambayo naona mnayapigia sana vigelegele. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti, nimeona niliseme hilo kwa sababu moja ya sifa mbaya ya vikao vyetu, badala ya kufanya mambo ya msingi, hutumika mara nyingi sana kupanga safu. Hutumika kutengeneza makundi badala ya kuyapunguza makundi. Hutumika kutengeneza miundombinu ya kujiwekaweka kwenye mahali fulani ili ukubalike, badala ya kutengeneza miundombinu ya kukijenga chama chetu na jumuiya zetu. Hilo halikubaliki, na niwaambie, mimi ni mpole labda kwa sura hivi na ninavyoongea nacheka hivi, lakini mimi ni bingwa wa kusimamia taratibu. Wale waliokuwa na mimi huko tulikopita wanajua ni lazima tujenge maadili kwenye chama chetu. Ni lazima tusimamie miiko ya chama hiki na tuiheshimu kwa dhati. Lakini ndugu mwenyekiti, niseme jambo lingine. UWT ni jeshi kubwa sana, lakini kuna baadhi yenu wanaliangusha jeshi hili, na hasa kwa mienendo yao, tabia zao na matendo yao. Kwa hivi karibuni tumeona mambo ya aibu kabisa yanafanyika, sio mahali pamoja wala mahali sehemu mbili au tatu, maeneo mengi. Mengine hukujua hamuyaonioni, lakini mimi katibu mkuu ninayapata, natumiwa na wahusika. Hayatujengei sura nzuri, yanachafua jumuiya yetu na yanakichafua chama chetu. Ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie sisi ni wakali na tutaendelea kuwa wakali. Mtu yeyote anayefikiria kwamba ana uwezo wa kufanya mambo yake ya hovyo na sisi tukamchekea tukamwangalia hivyo na kuacha hivyo, sio wakati huu. Wakati huu ni wa kuwa na viongozi wenye maadili, wanaojiheshimu, wanaojua wajibu wao ndani ya jumuiya, ndani ya chama na nje ya chama kwa umma uliowapa dhamana au ridhaa.
Na sio vinginevyo. Narudia tena, na sio vinginevyo. Ndugu mwenyekiti, nirudi kwenye vikao na nisisitize, tukae vikao. Sisi ndani ya chama tumefanya mapitio na kuona mahali ambapo tuliteleza. Moja ya mahali ambapo tuliteleza kwenye kuendeleza na kusimamia msingi wa chama chetu, ambao msingi wake ni mashina. Tumeanza kazi ya kurudi kuweka msukumo kwenye eneo hilo, kwenda kwenye vikao vya mashina chini, kwa sababu nyinyi wenzangu wa jumuiya ya UWT ngazi yenu ya kwanza ni matawi. Niwahamasishe na kuwataka muende mkaweke msukumo kwenye vikao vya ngazi hiyo. Vikao hivyo ndivyo vinavyowakutanisha ninyi na wanachama moja kwa moja. Tujiepushe kwenye vikao vinavyotukutanisha viongozi kwa viongozi. Kwa mfano, kikao kikikaa kwenye levo ya wilaya, wataokuja ni viongozi wa levo ya kata na wilaya. Message yetu itakuwa haiwafikii wale tunao wakusudia. Ni lazima tushuke chini, tukutane na wanachama wa matawi. Kule ndiko kwenye uhai wa kweli wa chama chetu. Ukikutana nao 20, umekutana na wanachama moja kwa moja 20. Lakini ukikaa kwenye level ya mkoa, ya wilaya au mkoa ukafanya kikao, hutakutana nao wa kutosha. Na hilo linasababisha kuwepo na ucheleweshaji wa kujenga makutano kati ya wanachama na viongozi wao. Mjipange kweli kweli, muondoke kwenye kufanya mambo yasiyofaa. Tengenezeni mambo yanayoendelea kuwajengea nguvu na imani. Juzi kwenye mkutano wenu wa akina mama na Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wetu alisema kuna mtihani ambao ni lazima mfanye nini? Muufanye mfaulu. Na mtihani huo unajengwa na namna kila mwanamke anayepata nafasi anavyofanya kazi yake kwa kiwango cha hali ya juu. Mkifanya kwa kiwango cha hali ya juu, mimi niwaambieni, sisi tutapata shida sana. Sisi akina baba Lakini ninyi akina mama mna sifa moja nzuri sana ya uaminifu. Mkiwa kwenye nafasi hamchezi chezi dili, hamhangaiki hangaiki kujicholea laini, mnahangaika na masuala yenye tija. Hivyo mnavyozidi kuongezeka, hata sisi tunaona mabadiliko. Tunaona namna umuhimu wenu ulivyo mkubwa. Tunaona umuhimu wa kusukuma 50-50 na mara nyingine hata ikifika 60, kwa sababu sisi tutakuwa salama. Mimi niwaambie, nimekaa Umasaini. Kule Umasaini mwanaume ana kazi hii ipi? Wala hata mwanaume achungi ng'ombe. Akishafika tu wanaochunga ni watoto. Kazi yake nini? Hebu sema. Kazi yake nini? Hajengi nyumba, hahangaiki na chochote. Yeye anachojua ni kwamba atauza mfugo, ataenda mnadani, atapata nyama na kula na kunywa, basi ndio kazi yake. Na hata pale mnadani akienda, mwanamke hutakiwi kukaa karibu kusogelea sinia la nyama. Uongo kweli? Wamasai wako hapa? Nilitaka unyoshe mkono, maana nilijua kuna moreli pale. Matokeo yake watoto wengi kule Umasaini wamekosa fursa ya elimu. Lakini nimeenda nimekaa kule miaka miwili mitatu, nimeona mabadiliko makubwa sana. Wakina mama wa Kimasai wao wameamua, wanawapeleka watoto shule hata kwa kuwatorosha. Wameshikamana na wale wamama ni wa ajabu, sijawahi ona. Wanahangaika na kupambana kweli vijana waende shule. Wakina mama nchi nzima mkiiga hivyo. Na tena wao wanasema kabisa ukimsomesha wa kike ndio ana msaada nyumbani kuliko wa kiume, lakini wote wana msaada. Mimi niwasisitize, somesheni wote. Msiwabague wa kiume au wa kike, wote wana msaada nyumbani.
Jamii yetu, hasa mikoa ile ambayo ina tatizo la ubaguzi wa hali ya juu, nitahitaji hapa mkoa wa Mara, kwamba mwanamke hivi ni kama kachombo hivi, mkoa wa Manyara, Arusha na mikoa inayofanana na hiyo. Ni lazima sisi viongozi twende tukaweke msukumo kusaidia jamii kuthamini wanawake na kuthamini elimu, lakini na kujua nafasi yenu katika kuijenga nchi na kushiriki shughuli za maendeleo. Ndugu wajumbe wenzangu, nitakuwa nimeongea sana, lakini niseme matamanio yetu ni kuona viongozi wa jumuiya zote mkihangaika kutafuta ajenda zenye mashiko kwa jamii mnayoiongoza na kuzipeleka kwenye vikao ili zitafutiwe suluhisho. Msiende kwenye vikao mkiwa na ya kwenu na ajenda za siri. Wanawake kwenye maeneo mnayotoka wanataka maeneo ya kufanyia biashara. Nyinyi mnatakiwa kuwa wa kwanza kuhakikisha halmashauri zile ambazo ninyi mnazitoka kwazo zinatenga maeneo ya biashara kwa ajili ya wakina mama wenzenu, zinatenga maeneo ya kujenga masoko, zinatenga miradi ambayo itaendana na matakwa na mazingira ya wakina mama wenzenu. Kila halmashauri ina 4% ya fedha kwa ajili ya mikopo ya wakina mama. Hapa sidhani kama leo kuna ajenda ya kujadili inayotokana na mawasilisho ya kila baraza kuu la wilaya. Si kuna baraza kuu la baraza la mkoa, la wilaya hamna? Yapo mabaraza kuu ya wilaya, si ndio? Na yapo ya mkoa. Hapa kuna ajenda itayojadili taarifa zilizotoka kwenye hayo mabaraza kuhusu 4%? Hakuna. Sasa tunakaa kujadili mambo gani ya msingi kuliko hayo? Samahani, nimeona nichomekee tu, sababu kiukweli ni kwamba hii ndio forum ya kutengeneza mfumo sahihi wa kuzitumia zile fedha. Vinginevyo tutakuwa ni watu tunaonung'unika, kulalamika, na tutawaacha akina mama wenzetu wakilalamika kukosa mitaji wakati fedha zipo. Mimi nimetoka wilaya ya Kinondoni. Fedha inayotengwa kwa mwaka ni bilioni 3.4 na mwaka huu ametenga bilioni 4. Ukiangalia bilioni 4, hivi kwa nini wanawake walie changamoto ya mitaji? Inawakwamua, inajiunganisha na shughuli ambazo mnafanya na vikao mnavyokaa kwenye levo ya wilaya hiyo. Kama hapana, wapi kuna mkatiko? Wapi ambapo hakuna muunganiko wa hizo fedha, wakina mama na usimamizi wa UWT ambaye ndio yenye ilani ya uchaguzi ya chama chake? Kama hakuna, maana yake kuna mahali tunateleza, kuna mahali hatufanyi sawa. Tusiende kusema hizi ni kwa ajili ya wenzangu tu wanaovaa hizi, hapana. Tuseme ni kwa ajili ya kuwakwamua wakina mama. Na wakina mama wakiona wanakwamuliwa kwa namna wewe unavyochonga njia, kwa nini wasikuunge mkono na kukupenda? Kwa nini wasitengeneze msukumo wa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na UWT? Kwa hiyo ni lazima turudi na tutimize wajibu wetu. Na ndugu mwenyekiti, ni lazima tukubaliane kuanzia sasa ajenda ya kudumu ya Baraza Kuu iwe ni kujadili 4% za wanawake kutoka kwenye wilaya zote. Tujue nchi nzima, wilaya zote ni fedha kiasi gani zimekusanywa, zimetengwa, zimetolewa, wakina mama wangapi wamenufaika, kwa sababu kuna wamama wengine ni akina sie. Tuko bize kutengeneza laini ya kujinufaisha sisi na sio wakina mama original. Hiyo sio sawa. Lakini pia na mkiacha kusimamia, hela hizo zitaishia kwenye mifuko ya wajanja, na atakayetukanwa ni UWT na ni Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichopewa ridhaa ya kuongoza serikali. Na kwa kweli sisi hatupo tayari kuona tunamaliza miaka hii mitano tunarudi kuanza kujibu hoja za mambo hayo. Badala yake turudi kuanza kuwaeleza tulichokifanya kwa kipindi hicho.